Na maadhimisho haya yalianza rasmi mwaka 2015 baada ya kupitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na katika nchi yetu tumeanza rasmi mwaka huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maadhimisho haya yanafanyika kutokana na ukweli kwamba katika nchi nyingi za Kiafrika ushiriki wa wanawake na wasichana katika sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu katika ngazi ya elimu ya sekondari, elimu ya kati na elimu ya juu bado upo chini sana. Na bahati nzuri leo tumepata ushuhuda kwamba si tu katika nchi za Kiafrika, si tu katika nchi zinazoendelea. Tumeambiwa jinsi gani Profesa Verdiana Masanja alivyoenda kusoma Ujerumani, walikuwa wanaonekana kwamba mbona umekosea njia, hii fani hii ni ya wanaume, wewe unatafuta nini huku? Kwa hiyo bado ule mwamko na ule mtazamo kuhusiana na haya masomo yanaonekana kwa wasichana kama vile hawayawezi, lakini tumeona ushuhuda wa watu ambao wamefanya vizuri, na mimi mwenyewe niseme kwamba hata na mimi ni mwanasayansi. Kwa hiyo tunaweza, kina mama, ni sisi wenyewe kuamua. Na mwalimu wangu Profesa Verdiana Masanja yuko hapa. Wanaume walikuwa wananiogopa kweli kweli, hakuna aliyekuwa ananisogelea. Maksi zangu nilikuwa nawaacha kwa mbali kabisa. Kwa hiyo niwatoe hofu watoto wa kike. Sasa hivi ukiangalia wengi huko mnatishana kwamba hisabati ni somo gumu na ufaulu umeendelea kuwa ni wa chini sana. Ni kuamua kwamba hiki kitu ninaweza. Ukishakuwa na mtazamo chanya katika jambo lolote utaweza kufanikiwa, lakini ukiwa na mtazamo hasi, nguvu yako na akili yako itakuwa inakwenda kule hasi, na ni dhahiri kwamba hata matokeo yako yatakuwa ni matokeo hasi. Kwa hiyo naomba tuweke mtazamo chanya kwenye masomo ya sayansi, hisabati, uhandisi, na hakika tunaweza tukafanya vizuri sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mujibu wa takwimu kutoka UNESCO ni asilimia 24 tu ya wasichana wanaokwenda chuo kikuu wanaosoma masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Idadi hii ni ndogo sana. Hivyo kuna haja ya kuendeleza jitihada kama hizi za kuhamasisha wasichana kupenda masomo na shughuli za sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, maadhimisho tunayoyafanya leo ni moja ya jitihada za wizara yangu kuhamasisha wasichana kupenda sayansi, na yalitanguliwa na ziara zilizofanywa na wanafunzi wa kike wa shule za msingi na sekondari za hapa mkoani Dar es Salaam kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na masuala ya sayansi na teknolojia. Baadhi ya taasisi walizotembelea ni pamoja na taasisi ya kisayansi, maabara, karakana, viwanda pamoja na miradi ya kimkakati. Lengo la ziara hizo ilikuwa ni kujionea jinsi sayansi na teknolojia zinavyotumika katika shughuli za uzalishaji mali na huduma za jamii. Jumla ya wanafunzi wapatao 600 walipata fursa ya kutembelea taasisi na miradi hiyo, ikiwa ni pamoja na Mamlaka ya Anga Tanzania, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, TIRDO, Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, Mamlaka ya Madawa na Vifaa Tiba, Shirika la Viwango Tanzania, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo, Mradi wa Umeme wa Bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Shirika la Utangazaji Tanzania. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikiangalia taasisi hizi pamoja na project ambazo wanafunzi wamezifanya na umepata fursa ya kuzitembelea na kuziona, naamini kwamba ni taasisi muhimu ambazo kama ulivyowashauri wakitaka kuendeleza bunifu zao, hizi ni taasisi ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zikawasaidia. Aidha, asasi ya vijana ThinkTank ilifanya uhamasishaji wa ushiriki wa wanawake na wasichana katika sayansi, teknolojia, uhandisi na ubunifu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara yangu kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inafanya juhudi mbalimbali katika kuhamasisha wasichana kupenda masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Na moja ya juhudi hizo ni pamoja na kufanya maadhimisho ya Siku ya Wasichana na TEHAMA ya Kimataifa ambayo tunaita International Girls in ICT kwa kushirikiana na Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote. Kila mwaka maadhimisho haya huwa tunayafanya, na maadhimisho haya Shule za serikali za waliofanya vizuri katika masomo ya hisabati, fizikia na kemia. Na mashindano haya huwa yanahusisha uandishi wa programu rahisi za kompyuta, na washindi wa kitaifa huwa wanashiriki katika mashindano ya kimataifa ya TEHAMA ya Afrika ambayo huwa yanafanyika Addis Ababa, Ethiopia kila mwaka. Aidha, vyuo mbalimbali vya elimu ya juu na elimu ya kati kila mwaka hufanya uhamasishaji kwa wanafunzi wa kike wa kidato cha pili na kidato cha nne ili waweze kujiunga na masomo ya sayansi, teknolojia pamoja na hisabati. Juhudi hizi zote zinashabihiana na maadhimisho ambayo leo hii tumekusanyika kuiadhimisha siku ya wanawake na wasichana katika sayansi duniani. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimalizie kwa kukushukuru tena kwa kutenga muda wako na kuja kushirikiana nasi katika maadhimisho haya na kwa kutupa heshima ya wewe kuwa mgeni rasmi. Hakika Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe ni role model kwa wanawake wengi, na kwa hiyo uwepo wako hapa kama nilivyosema umepanda mbegu njema ambayo itaenda kuzaa matunda ya wanasayansi, wahandisi na wabunifu wa kike. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya maelezo haya sasa kwa heshima kubwa naomba nikukaribishe ili uweze kuongea na hadhira hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tukae. Wanafunzi, hamjambo? Marhaba. Hebu simameni niwaone. Wow. Wanasayansi wengi mno. Aya, kaeni. Hebu wanafunzi wa kiume wasimame. Wanaume, mmekuja kusindikiza dada zenu, si ndio? Na bila nyinyi hawawezi kuchemka kwenye sayansi, si ndio? Muendelee kuwachemsha ili wafanye vizuri kwenye sayansi kule shuleni, sawa? Aya, kaeni nanyi. Mheshimiwa Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, Elimu na Sayansi na Teknolojia, kwanza nakushukuru kwa kunikaribisha hapa nizungumze na hadhira hii, lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndugu yetu Abubakar Kunenge. Nitambue uwepo wa Dr. Akwilapo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, uwepo wa Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Vijana Think Tank ndugu yetu Ulanga. Nitambue uwepo na nashukuru amekuja na tumemsikia alichotuambia mwakilishi kutoka European Union, Mr. Emilio, we are happy having you here. Mr. William Mshery, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Vijana Think Tank, lakini pia wadhamini wetu mliopo hapa. Hapa naona sura za bashasha za Stanbic na wengine mliopo. Nitambue uwepo wa wakuu wa taasisi za umma na binafsi ambao wako hapa, viongozi waandamizi wa serikali, ndugu zangu wanasayansi wanawake, na hapa lazima niseme nimefurahi sana kumwona Profesa Mwaikambo. Profesa Mwaikambo leo nimemuelewa vizuri. Nilikuwa naye kwenye Bunge la Katiba. Kwa hiyo wakati anatambulishwa hapa nikasema, Mungu wangu, huyu mama kazunguka kote mpaka mabunge ya katiba mpaka. Kwa hiyo Profesa Mwaikambo is a total package. Kuna kila kitu Ndani yake kuitwa profesa ni haki yake. Kwa nimefurahi sana kukuona dadangu uko nasi leo hapa, lakini tambua uwepo wa wanafunzi mnaowakilisha taasisi za elimu ya juu, shule za sekondari na shule za msingi katika mkoa wa Dar es Salaam, wageni waalikwa wenzangu kama mimi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Awali ya yote niungane na waliotangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha leo hapa kwenye maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Wanawake na Wasichana katika Sayansi Duniani. Pili, niwashukuru wote walioandaa maadhimisho haya, kwa maana taasisi ya vijana ya Think Tank kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia TAMISEMI. Maadhimisho haya ni chachu ya kuhamasisha ushiriki wa wanawake na wasichana katika sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati na ubunifu. Kama mnavyofahamu, Siku ya Wanawake na Wasichana katika Sayansi, kama ilivyosemwa hapo mwanzo, ilipitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 2015 na tulishaambiwa hapa, na baada ya hapo shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO likaonesha na kubaini kupitia tafiti mbalimbali jinsi ushirikishwaji wa wasichana na wanawake ulivyokusuasua